Sasa unaondokaje? Unaondokaje? Ah, sasa unaondokaje? Dada, unaondoka wewe, huyo dada ambao unaondoka.
Mbona unaondoka sasa?
Dada, sasa unaondokaje?
Hebu njoo.
Eh? Huyu ndo mume wake, ndo mume wake huyo.
Ndio mume wake.
Ndo mume wake.
Blaza, karibu huku blaza, kuna jambo huko karibu, karibu tuzungumze.
Kuna nini hapa?
Sikia sasa aondoka. Kwa nini aondoke?
Tulia, tulia kwanza. Kuna nini?
Kwa nini aondoke?
Ni mume wangu, naomba niongee naye mimi.
Haya, ongea naye.
Sisikiza nikwambie mimi. Naomba tuondoke. Siko sawa, naomba tuondoke.
Sasa mimi sinataka nijue shida nini. Umenipigia simu nije nikufuate na kufuata, lakini sikujakuta kwenye hali nzuri.
Kwani wewe blaza huko ndani umeingia?
Mimi nimeelekezwa tu hapa, nimeona napiga simu hazipokelewi.
Ana wewe dogo hapo.
Naona nimeelekezwa hapa, nimefuata location na
Basi sikia blaza, njoo huku, njoo tuongee.
ngoja kwanza.
Njoo, njoo, njoo blaza, sikia. Njoo blaza tuongee, kuna jambo tuongee.
Ni sawa, naomba nisikilize. Kumbuka hii ni ndoa yangu tafadhali. Yaani naona kama mnataka mume wangu, naomba nisikilize mimi.
Ngoja, subiri, ngoja, subiri. Blaza samani. Kwanza sogeza. Muda wote tumekaa hapa tunaongea ni yaani huyu anarekodi anachukua mimi
Ndio kuna sisi tupo kwenye kipindi hapa brother.
cha nini?
Eh?
Swala nini?
Ndio maana nakwambia sisi tupo kwenye kipindi brother.
Nini cha nini na rekodiwa mimi? Wewe umenitia nini?
Mimi si ndo nimekuita.
Ndio.
Naomba tuondoke. Yaani hakuna chochote kinachoendelea hapa please.
Nyinyi mbona mmenichanganya?
Naomba tuondoke, naomba.
Mnanichanganya, kuna nini hapa ndani? Mbona mmenichanganya hivi? Blaza, hebu sogea nayo kamera yako. Kaka, niache basi.
Brother, yule hawezi kuacha kurekodi.
Mimi nataka nijue kuna nini humu ndani.
Hawezi. Kama unataka kuondoka na mke wako ondoka, kuna jambo kubwa ambalo sisi tunataka tukwambie.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Una mahusiano na Gilbert una?
Sina.
Eh?
Sina, nina mahusiano naye yani kama yeye ni bosi wangu basi, hakuna kingine.
Sasa mbona unaanza kutetemeka hivi? Unatetemeka nini?
Mimi brother sitetemeki, niko sawa.
Si wewe unaonekana jamani, muoneni nyinyi jamani. Muone wewe, muoneni nyinyi, muoneni
Nimemuona
Amechanganyikiwa kwa
unavyotetemeka.
kavurugwa.
alikotoka itakuwa asili milele.
Unatetemeka nini?
Mimi sitetemeki, niko sawa, niko sawa.
Kumbuka hapo mume wako umempigia anakuja hapo njiani.
Yuko njiani.
Ulijiaminisha hapa. Mimi hata nikimuita yeye. Cheki unapotetemeka, cheki. Cheki. Mwisho ukadondoka tu hapa. Mwisho ukadondoka tu hapa. Limekushuka shuu. Uso mwembamba kama mche wa sabuni.
Jamani.
Uso mwembamba kama mche wa sabuni. Kihoro hicho, kihoro hicho.
Bado mkiona wenzenu wametulia kwenye ndoa zao, mnaona wanafaidi. Mwanangu
Yaani wewe huyu mwana, yaani umeona mume wako huyu anawasiliana naye kila wakati.
Kila saa.
Tena inaonekana huyu anampenda kuliko hata yule usigeli wako. Kabisa mimi ndo nakwambia.
Anampenda mwenzie nani sasa huyu au mume wangu?
Yaani inaonyesha mume wako anampenda huyu kuliko hata usigeli wako. Unachati naye kila muda bisha.
Hizo ni kashfa unazotaka kunipa.
Ah, unachati naye kila wakati bisha.
Kweli na chat naye.
Eh?
Ni kweli. Na chat naye kwa sababu ya masuala ya kiofisi peke yake. Hakuna kingine.
Kwa nisome message zenu.
Brother, nimekwambia mambo ya kampuni, siri za kampuni. Kwa nini? Yaani, hebu naomba simu yangu basi.
sasa unaogopa nini?
Hii hapa.
Siri za kampuni tu.
Simu yako hii hapo.
Unaogopa nini?
Simu yako hii hapo. Hii namba nani?
Bosi.
Namba nani?
Bosi.
Hii ya upande huu.
Bwana. Yangu.
Eh?
Yangu.
Sawa, mfano leo tu asubuhi umecheki naye ukaambia sawa. Message ya asubuhi sitoisoma ndugu mtazamaji kutokana na
Ungetusomea tu tuisikie. Si anasema hajachati naye, kachati naye mambo ya ofisi.
nisome. Nisome.
Wewe soma tuisikie.
Nisome.
Ah, yaani hebu basi jaribu kuheshimu mtu tafadhali.
Mimi nakuheshimu ndio maana nikakuuliza nisome. Ningekuwa sikuheshimu si moja kwa moja ningesoma.
Na mimi nakwambiaje? Yaani narudia pale pale. Haya ni mambo yangu mimi na bosi wangu. Ni kuhusu kampuni.
Ndio maana nikakuuliza nisome.
Kwa nini usome? Ni kwa nini usome?
Kama kuhusu kampuni naacha, kama sio kuhusu kampuni nasoma.
Ni kuhusu kampuni.
Sawa, ngoja tuone kuhusu kampuni. Asante kwa mapenzi ya dhati. Asante kwa moyo wako wa ukarimu. Umekuwa mtu muhimu sana kwenye maisha yangu siku baada ya siku.
Hii message unajua?
Mimi
Mambo ya kampuni.
Nilikuambia yani wewe utavimba kama puto, ila pini tu au mwiba utakutosha. Hiyo message unajua?
Sijui nazungumzia nini wewe.
Basi sawa, isome hapo.
Utajua tu. Si ujue?
Isome hapo.
Kwani brother tunalazimishana kusoma jamani?
Sasa hii hebu angalia bwana. Basi sawa, ngoja tuachane na haya mambo. Una mahusiano na mume wake?
Sina.
Eh?
Sina.
Una mahusiano naye?
Sina.
Endelea baba, endelea kusoma hizo message. Maana anachotaka sasa ndo azidi kudhalilika. Wewe soma message zote
Jamani, hebu naomba nisikilize. Yaani kama hamna vitu vya msingi mimi niachini niondoke tafadhalini. Kwa sababu mimi naona mnataka kuleta mambo ya kitoto, yaani mambo ya kitoto.
ya kitoto
Sawa. Ilikuwa ni ngoja niangalie hapa. Hao ni watu ambao wanawasiliana sana. Yaani ninapokuambia sana ni sana.
na hizo message hadi mumewe aje aonyeshwe.
Huyo huko aliko si ajui chochote.
Ndio ataonyeshwa hizo message.
Mume wako utamuonesha hizi.
Yaani kinachotakiwa hapa ongea ukweli.
Wewe unatakiwa tu tuambie ukweli.
Ukweli wako ndio utakao kuficha siri yako.
Hebu tuachane na haya mambo kwanza. Tuambie ukweli. Unawasiliana naye uwasiliane naye?
Yaani ukweli kuwasiliana naye na wasiliana naye.
Unawasiliana naye mambo ya ofisi tu au mna mahusiano?
Ni ya kiofisi. Mimi jamani simwambie mambo ya kiofisi lakini mbona kama mnataka kunilazimisha sana.
Basi hizi message tuje kumuonesha mume wako.
Message gani?
Hizi za kwenye simu ya wewe za wewe na Gilbert.
Mimi hamna message zote nilizochat naye zaidi ya message za nini za
Achana kama bichi, achana naye, mimi wake.
Kwamba tuachane naye, tumsubirie mume wake. Tumsubiri mume wako.
Si uko njiani anakuja.
Tumsubiri mume wako.
Sisemi sikia brother. Hii ni ndoa.
Sawa basi sawa.
Kwanza nisikilize, hii ni ndoa yangu mimi jamani.
Kwa hiyo tayari vunje ndoa ya mwenzio kwa wewe ujenge.
Ujenge ya kwako.
Kama huku kunabomoka basi na kwako lazima kubomoka. Sitaki kusema ukweli. Akija meseji anaonyeshwa. Kama kukosa mkose wote.
Kwa mfano tu hii ilikuwa mwezi ulikuwa mwezi Mei tarehe 15. Ili jambo nikiliongea hapa ndio itaonekana kabisa bado Ivan, itaonekana Ivan ndo anaharibu mambo ya watu.
Bora tu uongee tuelewe. Yeye mwenyewe si hataki kusema ukweli.
Mume wako anaonyesha alikuwa analalamika. Nisome.
Soma kaka, soma.
Hii hapa iangalie, nisome.
Mimi nishachoka yani. Soma tu.
Nisome.
Haina haja.
Hapo si ndo naharibu kabisa. Nisome.
Haina haja brother.
Eh? Eh?
Usisome, usisome.
Kaka, naomba nisomee message.
Usisome.
Soma.
Nisomee kakangu.
Eh?
Wewe soma.
Nisomee tu.
Haya, kwa uaminifu kwa sababu kazi niliilia kiapo.
Haina ulazima brother.
Eh?
Tafadhali, yaani hapo sasa unazidi kunidhalilisha tu basi.
Soma baba, wewe soma.
Haya, ilikuwa Mei 15, nisome.
Usisome.
Eh?
Kaka Ivan, naomba usome.
Usisome.
Basi sawa, nataka ukiri. Una mahusiano na Gilbert una? Ukikiri mimi naacha kusoma hii message. Eh? Una? Nisome. Nisome.
Usisome.
Sasa si ndio maana nimekuuliza. Basi ngoja niachane nayo kwanza hivi. Una mahusiano na Gilbert?
Hapana.
Hapana. Ni kweli lakini ausigeli wa huyu dada alikutumia message ya matusi. Unaikumbuka?
Mimi sikumbuki hicho kitu.
Sasa utatizo wako unadanganya, ndio maana unanikwaza. Basi mimi nasoma. Nisome.
Brother, usisome, lakini mimi nilichokwambia ni uhalisia.
Ndio maana nikasema
Yaani nilichokwambia mimi ni kipo hivyo hivyo.
hujawahi kutumia message ya matusi.
Sijawahi kutumia message za matusi, sina mahusiano na bosi brother, na hiyo message tafadhali naomba usisome chochote.
Sasa wewe una mahusiano naye.
Sasa meseji sisomwe nini?
Sasa unakataa kwa message hizi.
Na hapo penye saizi sura ndogo kapilitoni.
Kaka Ivan bwana, umesoma message ngapi hapa?
Soma meseji.
Hebu soma tu tusikie.
Da.
Usimbembeleze bwana.
Haya. Nasoma dada, unajua. Dada nasoma.
Soma. Kaka Ivan, naomba usome.
Eh?
Usisome.
Sawa, ilikuwa ni Mei 15 mwaka 2026. Majira, ngoja niangalie hapa. Majira ya saa 3 kamili za asubuhi. Mume wako alituma message ya kulalamika. Alisema mimi ni mwanaume na nafika wakati natamani kuwa karibu na familia yangu. Kuficha ficha na kuweka siri hiki kitu nimechoka. Iambie dunia basi kuwa Morris
Brother, basi. Basi. Usiendelee. Usiendelee.
Kaka endelea. Endelea kaka.
Basi niambie, tutatuambia ukweli, una mahusiano naye una?
Kaka, naomba endelea.
Niendelee.
Kaka endelea. Mimi jua nishavuruga, unajua kakaangu.
No brother.
Nitafanya kitu kibaya hapo unajua utashangaa. Naomba endelea kusoma message.
Niendelee kusoma message.
Soma message.
Sawa. Dada usilie, usilie. Sawa. Nasoma dada.
Baba, malizia message.
Sawa. Inaonyesha hapo kama walikuwa na migogoro kwa sababu kwa hapa juu kidogo kuna message za matusi. Lakini hiyo message inasema uthibitishie dunia kuwa Morris ni damu yangu.
Kwa hiyo umezaa na mume wangu.
Then huyo dada akajibu akasema ni kweli damu yako na hiyo haiwezi kufichika. Ila kuna vitu vingine sio vya kuweka wazi Gil. Nakupenda, unanipenda, unajua. Ila wewe una mke na mimi nina mume, tuheshimu hayo. Hivi vitu itafika wakati vitakuwa wazi.
Mama, hivi mwanaume ana matatizo gani? Mama, nimechoka.
Kwa maana yake, kwa simple language ni kwamba mama, huyu dada wana mtoto na mume wake dada.
Nimechoka.
Sina uhakika lakini nimeona tu message.
Una hakika kama message zimeandikwa? Uhakika gani unaotaka kakaangu? Maria, nimekuheshimu kama mfanyakazi wa mume wangu. Umetembea naye haujatosheka na mtoto umemzalia. Kwa hiyo mume wako
Kwa hiyo huyu mtoto kweli anaye wa kiume.
Huyu ana mtoto wa kiume.
Jamani, hebu naomba tuweke jambo sawa tafadhali. Naomba tuweke jambo sawa. Mimi mtoto sawa naye lakini sio wa Gilbert, mtoto ni wa mume wangu mimi.
Wa mume wako message zinasema mtoto ni wa Morris. Mtoto ni wa amini ni wa Gilbert.
Lakini Gilbert una mahusiano naye? Sisi tunataka tukusaidie wewe, una mahusiano naye?
Sasa uongee ukweli, si uongee.
Okay, sawa. Achani nikiri. Ilikuwa.
Sasa unadanganya. Kwa sababu hapa kuna message ya mara mwisho ni jana hii. Hii ilikuwa tarehe 15 Agosti mwaka 2026 majira ya saa 7:14 mchana ulimwambia Gilbert nakupenda ndio maana unanitesa.
Mwanangu hapo kuna haki ya Mungu.
Ifike wakati ujue na mimi ni binadamu, nahitaji mapenzi yako. Ni mara ngapi nakwambia nimekumisi, unanirusha leo kesho, unanirusha leo kesho leo kesho. Sina hisia na mume haya mengine tuyaache.
Hana hisia na mume wake.
Una hisia na mume wako?
Sasa unakosa kuwa na hisia na mume wako, unakuwa na hisia na mume wa mtu.
Oi, Mungu wangu.
Brother, hebu
Ah, Gilbert mume wangu hii.
yani mimi niacheni jamani, niacheni.
Kaka, wewe, hebu kaa hapo chini.
Hebu kaa hapo chini.
Naona hapa
Sasa unaondokaje? Unaondokaje?
Sasa unaenda wapi?
Sasa unaondokaje?
Unaenda
Dada, unaondoka wewe, huyo dada mbona unaondoka?
Mbona unaondoka sasa?
Dada, sasa unaondokaje?
Hebu njoo.
Huyu ndo mume wake, ndo mume wake huyo.
ndio mume wake.
Ndio mume wake.
Brother, karibu huku brother, kuna jambo huko karibu, karibu tuzungumze.
Kuna nini hapo?
Sikia sasa aondoka. Kwa nini aondoke?
Tulia, tulia kwanza.
yaani
Kuna nini?
Kwa nini aondoke?
ni mume wangu, naomba niongee naye mimi.
Haya, ongea naye.
Sisikiza mimi. Naomba tuondoke. Siko sawa, naomba tuondoke please.
Sasa mimi sinataka nijue shida nini. Umenipigia simu nije nikufuate na kufuata, lakini sikujakuta kwenye hali nzuri.
Kwani wewe brother huko ndani umeingiaje?
Mimi nimeelekezwa tu hapa, nimeona napiga simu hazipokelewi.
Na wewe dogo hapo.
Naona nimeelekezwa hapa, nimefuata location na
Basi sikia brother, njoo huku, njoo tuongee.
ngoja kwanza.
Njoo, njoo, njoo brother, sikia. Njoo brother tuongee, kuna jambo tuongee.
Ni sawa, naomba nisikilize. Kumbuka hii ni ndoa yangu tafadhali. Yaani naona kama mnataka mume wangu, naomba nisikilize mimi.
Ngoja, subiri, ngoja, subiri. Blaza samani. Kwanza sogeza. Muda wote tumekaa hapa tunaongea ni yaani huyu anarekodi, anachukua mimi
Ndio kuna sisi tupo kwenye kipindi hapa brother.
cha nini? Swala nini?
Ndio maana kwa kwamba sisi tupo kwenye kipindi brother.
Kipindi cha nini na rekodiwa mimi? Wewe umenitia nini?
Mimi si ndo nimekuita hapa.
Ndio.
Naomba tuondoke.
Wewe.
Yaani hakuna chochote kinachoendelea hapa please.
Nyinyi mbona mmenichanganya?
Naomba tuondoke, naomba.
Mnanichanganya, kuna nini hapa ndani? Mimi hapa mmenichanganya hivi. Blaza, hebu sogea nayo kamera yako.
Kaka, niache basi.
Sasa yule hawezi kuacha kurekodi.
Mimi nataka nijue kuna nini humu ndani.
Hawezi. Kama unataka kuondoka na mke wako ondoka, ila kuna jambo kubwa ambalo sisi tunataka tukwambie. Ila kama unataka kuondoka wewe nenda.
Kuna nini bwana?
Eh? Hakuna?
Hakuna kitu.
Ngoja, hakuna kitu.
Ah, ngoja, subiri. Turudi pale kwa. Sikilize mwana. Twende pale.
Sasa wewe dada, kwani wewe unajuana naye unajua naye?
Yule wote nawajua yule ni
Kwani wewe huyu brother huyu dada mjui?
Unamfahamu?
Sasa ndio maana hii sehemu salama ujue. Yeye kwa nini anataka kuondoka muulize.
Yo, hebu tuone kwanza. Hiyo hali iliyokuwa nayo mimi sijaridhika nayo. Mimi nakusikiliza ila unisikilize, hebu njoo hapo kaka.
Kwani dada unatakaje?
Mimi nataka kuondoka jamani, kwa nini?
Kwa sababu unajua kila kitu kimekuwa wazi.
Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani kilichoko wazi? Kitu gani? Unaona unazungumzia nini?
Kuna nini?
Mimi mbona sikuelewi unachokiongea hapo.
hey!
Unaongea kitu gani wewe?
Angalia mpaka anamwapikia.
Kuna shida gani hapa inaendelea?
Ndio maana nikasema njoo kae.
Kilichokuwa wazi hapa ni nini?
Ndio maana nikasema mkaa hapo.
Baba njoo kae hapa.
Basi sasa wewe huwa sana rekodi vitu gani?
Sisi hapa tupo kwenye kipindi maabara ya mahusiano, kila kitu lazima kiwe wazi.
Hapa.
Shemeji.
Ukitaka kuondoka hapo ondoka baba, ila hapo kuna vibomu hapo.
Baba Morris, shemeji, shemeji, wewe shemeji Baba Morris.
Msikilize yule baba.
Mimi naye tunafahamiana vizuri sana.
Sana.
Nakuomba shemeji yangu kwa heshima, njoo kae.
Njoo.
Njoo basi. Sawa. Njoo, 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 njoo. Njoo. Kaa.
So sehemu salama kwa na binadamu tupo.
Kaa hapo bwana, naona tuchelewe.
Brother, mimi naomba ungekaa hapa hivi. Eh. Huo hayo ndio maamuzi ya kiume sasa. Eh, hayo ndio maamuzi ya kiume.
Salama kwema.
Wewe.
Habari brother.
Namshukuru Mungu.
Huyu dada unamfahamu?
Huyu namjua.
Mama hapo?
Huyu
Haumfahamu. Huyu ni mama yake na dada. Mzazi.
ndio.
Huyu
Huyu ni mke wangu.
sawa. Huyu mke wako ana mahusiano.
Blaza, msikize kwanza basi.
Tulia wewe msichana, usituchanganye.
Sasa inabidi tuweke ukweli wazi. Ulipokuwa unayamunya
Yaani ukweli gani unataka kuongea jamani?
Ngoja kwanza. Kwa mmeni ngoja subiri. Yaani mmeni ana mahusiano ya yaani ana
Jamani ukweli gani?
basi sasa ongea wewe dada.
mahusiano.
Shemeji, nisikize vizuri.
Shemeji.
Hapa mlolongo ulikuwa ni mrefu, mpaka unamfikia mke wako, mlolongo ni mrefu. Kisha leta mimi nilikuwa na changamoto mimi na mume wangu. Changamoto ya kwenye ndoa yetu. Katika fukununu za changamoto yetu tumefufunua mpaka mwisho wa siku tumefika kwa mke wako. Sio, umeelewa vizuri? Tumemwita mke wako, amekuja hapa. Cha kwanza mke wako anachati na usigali wangu mimi. Wanachati message za mapenzi, wanatukanana, wanamgombania mume wangu mimi.
Mke wangu mimi.
La kwanza wa shemeji. Sijamaliza shemeji yangu.
Ngoja kwanza samani. Yaani mke wangu mimi ana chati na mfanyakazi wako wewe kumgombania yaani
Mume wangu mimi.
mke wangu.
Hilo dogo. Hilo dogo.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.